Blaza, mimi nataka usimame kama mshenga.
Eh?
Nataka usimame kama mshenga huyu mimi naoa blaza.
Sasa
Nisikilize.
Yani mimi ndo natoka huko.
Ndio vizuri sasa unapeleka unaambia oya kuna mchizi boti kalewa mazingira nini anataka kutoa posa. Alafu wewe mwenyewe ndo unipangilie sasa kwenye barua tunatia bei gani?
Yani
Kwanza nitajie namba yako.
Wewe unamuelewa huyu?
Yaani hiki kichwa au sio hofu, mimi nashika namba kichwani. Namba zote unaona sijui 32, 45, sijui 55, sijui kodi, sijui nini. Oya, mimi 1193 kodi ujue.
Kete ya moto hiyo.
Oh.
Kete ya moto.
Oh.
Kete ya moto hiyo.
Taja namba vipi? Au unataka nikuletezeshe? Maana unaonekana nakubembeleza au vipi?
Ndo nataka nitaje 48 48 20.
48 sasa vipi babu? Mbona hajaanza na sifuri babu?
Yani ni 07 18 18 mwisho 48.
Mbona una wenge babu vipi? Unajua mimi nataka kuoa kweli ujue. Wewe unaona toto la kuchezea hili ujue.
Mwisho 18.
18 mwisho. Kwa hiyo pale 0 18 18 au sio?
28 28. Eh.
Oa. Mimi nakukolo. Oya, ila huyu mama mtu sio poa.
Eh.
Yaani huyo mimi nisipooa huyo. Oya, mimi nisipooa huyo. Sijui. Blaza. Nakutafuta. Oya.
Hivyo mwanangu unajielewa kweli wewe?
Yani nataka tuame. Kwa nini tuame huu mtaa ushakuwa sobibo tena?
Na unihamishi haraka, tunahama haraka. Yaani sasa hivi tunaenda tunafungasha tunaondoka. Wewe mwanaume mwenzio anakuambia anakuja kunioa, mke wako anakuja kuolewa. Wewe unaona hivi mtu mke wako afu unamruhusu mtu mwingine tena amuoe.
Si akatoka Mirembe pale
Baba Kikoi, usinichanganye.
alipo katoka Mirembe sasa.
Tunaenda kuhama, twende nyumbani. Na ile kodi tunaacha.
Hello.
Hello.
Habari.
Safi, umefika wapi?
Niko mtaa fulani hapa. Kuna nyumba chakavu. Sasa sielewi naingilia wapi maana kuna njia zipo tatu hapa.
Kuna uchochoro hapo?
Yes, umeona eh.
Kwenye uchochoro pita hapo, niko hapo kwenye mkorosho hapo, kwenye mti wa mkorosho.
Ah, okay. Nakuja.
Yeah.
Wewe mwali gani?
We kiazi ninaona niulizaje maswali ya kiande. Wewe vipi wewe shangazi wewe? Wewe unataka kunijua mimi nani au sio? Okay, sikiliza. Mimi baba wa Yanga, wewe mama wa Simba. Alafu nashangaa mtoto mdogo anakunya bonge la kimba.
Au sio?
Eh, andika hiyo.
Oa, hii nyeupe chafu na nyeupe asili yake uchafu. Naitwa Ndaza. Wewe mwali nani?
Ashura kijumbe kombea poi.
Mbona muongei? Vipi? Napenda kuuliza kati yenu nyinyi. Nani Vero? Oh, kumbe ni wewe. Yaani mtu mwenyewe hata mkononi haujai. Alafu unajijibu kabisa mimi hapa. Kwa hiyo ni maarufu sana wewe kwa kuwatumia wanaume wa watu message usiku, si ndio manake? Uko unajisikiaje?
Mambo vipi?
Poa mzima.
Niko poa. Kwa nini umenifanyia hivyo Penina?
Nimekufanyia nini?
Ni sababu zipi ambazo zimefanya wewe uondoke kwangu uende kwa mama mdogo? Kama kwa kitu ambacho nimekukera ni face niambie. Patrick, kuna hiki na hiki na hiki. Unaweza kuniambia ni sababu gani?
Kiukweli Patrick, toka umeleta pale mwanamke wako pale ndani, yaani umenivunja moyo kwa kweli. Unajua kwa sababu gani?
Kwa sababu gani?
Kwa sababu nakupenda.
Mimi mwali au sio? Sawa shangazi, nimekutana na shangazi au sio? Asa mimi nataka nikuoneshe kati ya mimi na wewe nani mwali. We mtoto mdogo tu au sio, na mitatu nini? Alafu angalia una maeleni kama yote nini, umepaka piko, unataka nini kama sio ndoa? Kama unataka ndoa sema, wauni tuje kuleta posa. Umeelewa?
Unatamba mdogo wangu, sio?
Fresh.
Ndaza kwenda jela kidogo tu natamba, nataka kuchukua tawala, au sio?
Oh, asikiliza, hiyo ndo hiyo hiyo kodi 1193 kodi.
Oh, asikia.
Nini?
Wachumba kama nyinyi mimi jela nilikuwa naletewa na wapakata tu. Wewe mwali, usumbui.
Oya wewe, wewe. Oya wewe unataka kunijua mimi nani shangazi? Wewe mwenyewe shangazi tu. Wewe ulikuwa unapakata au ulikuwa unapakatwa?
Siongee sana mdogo wangu, sio? Leo umekutana na Ndaza fighter, nataka nikuoneshe mimi nani, au sio?
Wewe baridi. Wewe babu, hakuna ndaza wala ndazi.
Sasa nisikilize. Yule uliokuwa unachati naye usiku ni mimi hapa, wala sio mume wangu. Utakataa? Aya, kataa mbele ya huyo, sijui shoga yako, sijui ndugu yako.
Hapana, lakini naomba unisikilize.
Na kusikiliza nini?
Yaani mimi yule mkaka mimi alikuwa boda wangu tu, aliniomba namba basi, lakini mimi sijui kinachoendelea.
Oh. Boda eh? Sasa kila unayemuona boda boda ana mke wake. Na mke wa Mudi boda ni mimi hapa. Alafu wewe stori zako nishazijua. Ninazo hapa. Ila za kwangu mimi wewe huna. Wewe si ndio yule kile kijana mke kilichofumaniwa juzi kati hapa? Eh? Kwa utosheki mpaka kwa Mudi boda, si ndo manake?
Hicho sasa mimi ndio nilikuwa nasubiria. Yaani hilo ni tatizo dogo sana. Ungeniface, ungeniambia bwana Patrick, kuna moja mbili. Mimi nilikuwa nafahamu sana, lakini mimi niliweka mipaka Penina kwako. Wewe mwenyewe unajua sisi tulivyoishi. Mimi ningeshindwa kukuambia wewe kwamba Penina anataka kitu fulani. Siwezi jua moyo wako uko vipi. Ungetoka ndio kumwambia mama mdogo, angenichukulia hadi mimi mama mdogo. Na ile kwamba tunaishi kama mtu na kaka yake. Hebu beba hilo jukumu lako wewe, negee mimi hapa au mimi langu mimi beba wewe. Nakuja na kuapproach, unaenda kuombaje mama yako mdogo, ananionaje mimi? Nilishindwa. Lakini nilisoma hisia zako kwamba Penina ana hisia na mimi. Na ndio maana nilikuwa nasubiria wewe utamke. Uweze amini yule binti nilimleta pale nyumbani. Na nilipanga nifunge naye ndoa. Lakini cha ajabu namfumania kwao.
Kweli?
Of course.
Oya, umenipiga mwanangu? Oya wewe. Oya, hii mwanangu oya. Oya, umenipiga mimi? Baridi mwanangu.
Wewe mwali tu.
Hiyo shega nimeipenda, afu baridi tunaishi nayo. Oya, si umenipiga mimi? Afu mimi ugomvi wangu hauishi.
Wewe mchumba tu.
Afu mimi nataka nikuoneshe wewe shangazi tu. Afu mimi namalizana na wewe fresh.
Unaongea sana mdogo wangu, au sio? Oa wewe hii ndaza fagi, ndaza fighter. Ukiniona acha ndala, kokote mimi nakukanda. Kwangu nakukanda, kwako nakukanda. Wewe mama tu, wewe nani? Usumbui. Ukiona kimbia acha ndala. Mchumba wewe. Mtoto mzuri kabisa na kipini puani na kutambana mimi. Wewe nani wewe?
Sasa hapo umeingia kwenye mziki mnene. Huu mziki mwingine. Alafu mziki huu wa mtu huyu. Mimi naweza kulisasambua hata niwekewe mziki hapa peke yangu, beseni nalisasambua peke yangu. Kama ulikuwa hujaambiwa. Mimi ndo Ashura Kijumbe. Yaani leo ndo nimekutamkia jina nililopewa na baba yangu mzazi na mama yangu mzazi. Kama mimi ndo Ashura Kijumbe. Bibi koma. Tena koma, shika adabu yako. Achana na Mudi boda.
Mimi sikujua kama ana mke.
Iwe mwanzo na mwisho leo unaongea. Tena mkanye, sio shoga yako, sio rafiki yako huyu. Yaani mwenyewe kajikuta sio ajua anakuja kuongea na Mudi boda kaenda kumvalia kimini. Miguu kwa vibomba vya peni. No, usikie aibu wewe. Shuti nafsi inakusuta wewe. Tena koma bibi. Koma kukutana na mwanaume wangu.
Iliniuma sana. Narudi nyumbani sikukuti. Yaani nikajikuta nachanganyikiwa kutokana ni sijategemea, kwa sababu nilitegemea nikifika kwako wewe ndio kunishauri, wewe ndio kunipa mawazo, wewe ndio kunituliza. Lakini nakuta umeniblock na kupigia simu zangu kokoti na kutafuta. Imeniumiza sana. Penina, nakupenda pia.
Ndiyo. Kweli?
Yes. Nakupenda sana.
Asante. Kwa Patrick, uko tayari uende kwa mwangu mdogo ukanitambulishe mimi mke wako?
Yes, nipo tayari. Nipo tayari kabisa. Lakini sichotaka kusikia kwenye masikio yangu tena neno kuachwa, neno kusalitiwa, sitaki kulisikia. Machungu nilopitia kwa Lucky sihitaji kuyaona tena katika macho yangu. Sio sasa mpaka naingia kaburini.
Kweli?
Yes.
Kete ya moto.
Basi dada, samahani.
Ongea vizuri na shoga yako. Leta hiyo na simu yako. Leta simu yako nifute namba ya bwana wangu.
Namba nishafuta.
Ah, niliwasiliana na nani wakati unakuja hapa ili ukutane na mimi? Ulijua unakutana na Mudi boda? Ulikuwa unakutana na mimi.
Basi tuongee Aishe.
Ah, tuongee Aisha. Sasa ndo nakumalizia hiyo. Koma we dada.
Iwe mwanzo na mwisho leo. Tafuta bodaboda mwingine, sio Mudi. Iwe mwanzo na mwisho. Sasa nikute meseji zako zingine. Yaani utajuta.
Yaani dada ameniaibisha.
Pole sana shoga yangu. Dada mwenyewe anavyoonekana ni wa moto sana. Pole sana.
Ashura kijumbe kombe poi. Ashura kijumbe kombe poi. Kazitangaza habari za mama Kikoi. Kaitaka episodi kwa mkaka Laibali. Kachegwa miuno bila hata kujali. Wakarekodi sizoni kumshinda Batazari. Kwa baba Kikoi mambo yote hadharani. Kwa mama Kibibo
Bi mkubwa! Wewe bi mkubwa! Bi mkubwa! Panga liko wapi? Panga liko wapi bi mkubwa?
Kulikoni?
Panga liko wapi?
Ndani huko.
Oa bi mkubwa. Nisikilize, mimi nishakwambiaga siku zote, ugomvi wangu mimi angilii mtu, au sio? Umenielewa? Mimi nilikwambia kitu, oya, bi mkubwa mimi nimepigwa, afu na jamaa tu, yani mwanangu kiasi tu kiande kimoja, anajitae zungu, ana uzungu wowote yule Mpemba tu.
Mamdogo, mamdogo nisubiri.
Utanitoa macho lakini Peni nini? Furaha hiyo vipi kwani?
Mamdogo una kifua.
Peni, hebu nisikilize. Wewe unanijua kabisa kama kifua ninacho. Ila tu friji yangu waga haligandishi. Maana kompresa yangu ipo kwa mama Kibibo. Aya, furaha hiyo furaha gani?
Mamdogo, Patrick kaja.
Subiri kwanza. Patrick huyu bosi wako?
Ndio, sasa hivi nimetoka kumsindikiza pale, gari lake alibaki pale.
Peni, usiniambie anataka kurudisha tena kazini.
Hapana, sio hivyo mamdogo. Wewe unataka kuharibu mambo sasa.
Mtoto mafuta katoka jela juzi huko, kaja hapa anajifanya endo namba anachukua namba wakati namba tumeanzisha sisi. Oh, bi mkubwa, mimi 1193 kodi. Umenielewa? Ugomvi wangu sitakagi mtu aingilie na mwaga damu sitaki. Yaani oya, mimi naenda, yani sikanipiga, kaniumiza. Oya bi mkubwa, mimi nimepigwa hapa nimeumia. Kaniumiza. Oya bi mkubwa, habari zangu utazipata na nitakumalizana naye.
Wakibibo! Wakibibo!
Utaona mimi
Wakibibo! Kibibo!
Wewe dada, kuna shida gani? Eh? Yaani Kibibo anatembea utafikiri ambulance inapeleka maiti, maiti sijui. Mgonjwa Temeke.
Wana unajua unanichanganya. Unajua nimeshatoka huko, nishavurugika kabisa na hapa tena unataka kuja kunivuruga tena. Aya, kitu gani?
Patrick anataka kumletea barua nioe mamdogo.
Wewe.
Ndio mamdogo, kweli.
Usiniambie Penina.
Eh, ndio kumsindikiza.
Hey! Ashura mia jamani, wafanye kama wananiona, yani mpaka nasikia joto. Yani natamani hisia hapa barabarani.
We.
Yani sikiliza mwanangu. Hapa nilipo nataka nifunge kama nina sare zangu kadhaa hivi. Yaani sare yangu ya kwanza ile usiku wa chai mwanangu na kijola chake. Alafu nataka ile siku ya kupakwa ina mwanangu na kijola chake. Sasa hapo yote tisa, ile siku ya kusingwa.
Yaani huyo mwanao huyo mpwao ameshakanyaga huko. Yaani yule aliyemchokoza huyo Ndaza ametoka juzi tu jela. Umeona? Kesi kibao za mauaji. Hivi mtoto wako, hivi mwanangu jamani ilikuwaje jamani?
Mtoto muleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hiyo ndivyo alivyokuwa vile.
Kaka sio hivyo. Kwa hiyo unataka kumaanisha mimi nimemlea vibaya Kibibo?
Asio sijamaanisha, yeye ananukuu tu. Sawa. Punguza kwanza redio. Kweli barabara. Leo ngoma imechemka.
Mwanangu una kijola chako. Yaani mwanangu, mimi kila siku waga natoaga tu kwa wenzangu. Sijawahi kulipwa. Sijawahi kurudishwa mtunzo. Ila safari hii, ai mwanangu umeniheshimisha wewe. Yaani umejua kuniheshimisha mwanangu.
We, kweli mamdogo.
Yaani alafu nina machawa wangu wale. Waje kurudisha marejesho yangu wale.
We.
Kunifuta jasho kama wote. Hapo muda huo nina machawa wangu. Unamjua Hadija wewe?
Namjua mamdogo.
Maana kianza kubandika kinifuta mwanangu ni hata kidogo mie. Wapi ashu muda huo? Fanya kama unaniona. Mpaka niondoke na kadirisha.
Yeah, sasa dada mimi kwambia kitu. Kibibo anazingua kwa sababu ule hapo pote anatamba mji wote huu, anatamba Kibibo, mashariki Kibibo, kaskazini Kibibo.
Kamfuate mtoto. Nenda huko kaangalie huko inakuwaje huko.
Ye nani? Nani aende?
Maisha ni bao la kete ama drafti, nikitafakari majibu sipati, riziki mafungu saba mimi sina bahati, life si kingi na kete haitaki. Maisha kwetu uswazi miguu ya kuku, mixa mlanda utumbo na vichwa vya kuku, vingozi ngozi pembeni unapata kwa buku, kinua paja mjomba atakupiga juju. Mtani kwetu kumezidi lana, mambo ya utandawazi wanawake wanasagana. Mtaani kwetu kumezidi lana, mambo ya kwenda na wakati wanaume wanaoana, bibi anaitwa bwana na bwana anavaa shanga. Mwamba Kibibo usiombe ukutane naye, wechembe kidevu na panga lazima ukae. Mambo anayofanya Utanzania na lana, si kila mwazini wala la mnadi swala.